Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na katika mada isemayo mawasiliano. Ulipokuwa darasa la 4 ulijifunza namna ya kutumia na kutunza redio na runinga. Katika sura hii utajifunza dhana ya tarakilishi, tahadhari za kuzingatia wakati wa kutumia tarakilishi na vitendo vya kutumia tarakilishi. Kwanza na maana ya tarakilishi. Tarakilishi, kompyuta au tarakilishi ni mashine ya kielektroniki yenye uwezo wa kupokea, kuchakata, kuhifadhi taarifa na kutoa matokeo ya kazi kwa haraka kulingana na maelezo. Pia tarakilishi ni mashine ya kielektroniki ambayo huwekwa programu zinazoweza kupokea, kuhifadhi, kutenda michakato anuwai ndani yake, kupata na kukumbuka taarifa zilizohifadhiwa kadri ya maelezo yanayotolewa na mtumiaji. Tarakilishi hutumika kurahisisha kazi mbalimbali kama vile katika ofisi, shule, hospitali, benki, viwanda, vituo vya hali ya hewa, viwanda vya ndege, biashara na sehemu nyingine mbalimbali. Kazi za msingi za tarakilishi. Tarakilishi ina kazi kuu nne za msingi. Kazi hizo ni kuingiza au kupokea data au taarifa, kutenda na kuchakata data au taarifa mbalimbali ndani yake, kuhifadhi data au taarifa na kutoa au kuonesha matokeo ya kazi au taarifa. Aina za tarakilishi. Kuna aina mbili za tarakilishi ambazo ni tarakilishi ya mezani na tarakilishi mpakato. Tarakilishi ya mezani, hii ni aina ya tarakilishi ambayo vifaa vyake ni kasha mfumo, kibodi, kiteuzi na monitor vimetenganishwa. Unapotaka kutumia ni lazima kuunganisha kwa kutumia vifaa hivyo. Tukiangalia katika mchoro wetu hapa, picha tuliyopewa, tunaonyesha picha ya tarakilishi ya mezani ambapo kuna, ukiangalia vifaa vyake vimeweza kutenganishwa, keyboard imeweza kutenganishwa na tarakilishi, kipanya na sehemu zingine tunaona kwamba zimetenganishwa. Hii pia huwekwa katika, hutumika mezani kama inavyokuwa tarakilishi ya mezani. Tarakilishi mpakato ni aina nyingine ya tarakilishi ambayo vifaa vyake vyote vimeunganishwa ndani ili kurahisisha ubebaji na matumizi mahali popote. Tunaona katika picha yetu hapa, hii ni tarakilishi mpakato ambao unaweza kuibeba kwenda sehemu yoyote na kuweza kuitumia kirahisi, tofauti na tarakilishi ya mezani. Kazi za vifaa vya tarakilishi. Moja, kasha mfumo. Kasha mfumo huhifadhi na kulinda vifaa vyote vya kielektroniki vikiwemo vichakato vikuu na bodi mama. Vichakato vikuu au kiku hupokea na kuchakata kazi zote zinazoingia kwenye tarakilishi. Pia hutawala, hudhibiti, hueleza na kuongoza shughuli mbalimbali katika tarakilishi. Aidha, kichakato kikuu kina sehemu inayoshughulikia masuala ya mantiki na hesabu. Kiteuzi au mouse. Kiteuzi au mouse hutumia kielelezi kumwelekeza mtumiaji na wa tarakilishi kuamuru au kueleza tendo fulani alotaka kufanya. Nyingine ni keyboard. Keyboard hutumika kuingiza data au taarifa kwenye tarakilishi. Data au taarifa zinazoingizwa ni tarakimu, herufi na alama maalum za uandishi. Skrini au monitor. Skrini au monitor hutumika kuonesha kazi inayofanyika au taarifa iliyomo ndani ya tarakilishi.
Vifaa muhimu vinavyotumika kuingiza data au taarifa kwenye tarakilishi, yaani vitumi ingizi, ni kama vile kiteuzi, vitumi ingizi. Vifaa ambavyo vinaweza kutumia katika kuingiza data au taarifa katika tarakilishi ni pamoja na kiteuzi, microphone au kinasa sauti pamoja na keyboard. Vifaa vinavyotoa taarifa kutoka kwenye tarakilishi yaani vitumi toleo ni monitor na kipaza sauti. Sehemu zinazounda tarakilishi. Tarakilishi imeundwa na sehemu kuu mbili ambazo ni sehemu zinazoshikika yaani maunzi na sehemu zisizoshikika yaani program. Tukianza na maunzi. Maunzi hii inahusisha sehemu yakinifu zinazoshikika na zinazoonekana. Kwa mfano kiteuzi, monitor, kipaza sauti, printer na kichakato kikuu. Hivi vyote ni mifano ya kiteuzi sababu zina uwezo kushikika. Kingine ni program. Program hii inahusisha sehemu za tarakilishi zisizoshikika ambazo huitwa program. Ni mkusanyiko wa maelezo ya kuviongoza vifaa vya tarakilishi vifanye kazi na kutoa matokeo kulingana na maelezo. Mfano ni program endeshi na program tumizi. Hiyo ni mifano ya program ambayo yenyewe haiwezi kushikika. Program za tarakilishi. Program ni seti ya maelezo ambayo hutumika katika tarakilishi ili kufanya shughuli mbalimbali. Aina mbili za program zinazotumika katika tarakilishi ni hizi zifuatazo. Moja, program endeshi. Program endeshi hizi hudhibiti utendaji wa kazi zote ndani ya tarakilishi na utawala kazi zinazofanywa na vifaa vilivyounganishwa kwenye tarakilishi. Program ya pili ni program tumizi. Ni program zinazomsaidia mtumiaji kufanya shughuli zake za kila siku, kwa mfano kuandika barua na ripoti, kusikiliza muziki, kuangalia picha za video na kuchakata hesabu. Program tumizi hujumuisha program andishi na program jedwali. Matumizi ya tarakilishi. Tarakilishi hutumika sehemu mbalimbali kama vile shuleni na vyuoni, katika kujifunza, kufundishia, kuhifadhi kumbukumbu na kufanya tafiti mbalimbali. Pia huweza kutumika ofisini, inasaidia kuandika taarifa na kutunza kumbukumbu za kiofisi. Benki, katika kufanya miamala ya kifedha na kutunza taarifa za wateja kwa urahisi. Nne ni kwenye viwanja vya ndege, vituo vya basi na bandarini. Tarakilishi hutumika kufuatilia na kuhifadhi taarifa za mizigo inayoagizwa kutoka maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Tano, katika vituo vya mawasiliano kama redio na televisheni, kusambaza habari kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Namba sita, katika vituo vya ulinzi na usalama. Pia tarakilishi hutumika kuimarisha ulinzi na kuhifadhi taarifa. Nyingine katika vituo vya hali ya hewa. Pia tarakilishi huweza kutumika katika vituo vya hali ya hewa kuhifadhia na kuchakata taarifa mbalimbali za hali ya hewa. Nyingine ni viwandani. Tarakilishi hutumika viwandani kuendesha mitambo mbalimbali. Kingine hutumika hospitalini katika uchunguzi, vipimo na majaribio mbalimbali ya kitabibu. Namba 10, tarakilishi hutumika katika mawasiliano, kwa mfano kutumia barua pepe, nukushi na simu. 11, kwenye michezo na burudani. Tarakilishi pia huweza kutumika katika michezo na burudani. Kutumia michezo mbalimbali inayokuza stadi na vipaji mbalimbali kulingana na umri wa mtumiaji. Pia hutumika kuburudisha na kuchangamsha kwa kusikiliza nyimbo mbalimbali na kuangalia video.
Vifaa vinavyolinda tarakilishi. Matumizi ya tarakilishi yanahitaji vifaa na programu zinazolinda data au taarifa. Vifaa na programu zake ili kuleta ufanisi katika utendaji wake wa kazi. Mifano ya vifaa hivyo ni kidhibiti umeme ambacho huzuia umeme unaoweza kuleta madhara, kwa mfano kuungua kwa vifaa muhimu. Kidhibiti umeme pia huhifadhi nguvu za umeme kwa muda fulani ili kumsaidia mtumiaji kukamilisha kazi zake za kuhifadhi taarifa kabla kurakilisha kuzima endapo kukiingia pamoja na taarifa zake dhidi ya virusi. Programu hiyo huitwa kinga virusi. Virusi vya tarakilishi ni programu ambazo hutengenezwa na watu wasio na nia njema kwa lengo la kuvuruga, kudukua na kuharibu kazi au taarifa. Tahadhari wakati wa kutumia tarakilishi. Tarakilishi hudumu na kufanya kazi sawasawa endapo tahadhari zifuatazo zitachukuliwa au zitazingatiwa. Moja, kuzima tarakilishi kwa kufuata hatua sahihi na kisha kuzima chanzo cha umeme. Kuunganisha tarakilishi na kudhibiti umeme ili kulinda vifaa vya ndani ya tarakilishi dhidi ya ongezeko la umeme unaoweza kuunguza vifaa hivyo. Tatu, kusakinisha na kutumia program ya kinga virusi ili kulinda tarakilishi dhidi ya virusi vinavyoharibu taarifa na program mbalimbali. Namba 4, kuhakikisha kuwa unafungua program chache ili kuipa tarakilishi uwezo wa kufanya kazi kwa kasi kubwa zaidi. Namba 5, kuweka tarakilishi mbali na vimiminika na maeneo yenye unyevunyevu. Tarakilishi huweza kuharibika ikidondokewa au kumwagiwa na kimiminika. Kitu kingine, tahadhari nyingine ambayo tunaambiwa kuchukua ni pale tuweze kuweka tarakilishi mbali na vimiminiko, sababu tunapokuwa vinamwagiwa na vimiminiko vile hupelekea tarakilishi hiyo kuweza kuharibika. Sita ni kufuta vumbi kwa kitambaa safi, laini na kikavu. Namba 7, kuweka tarakilishi kwenye meza iliyo imara na yenye upana sawa ili kuepuka kudondoka chini. 8, kuweka na kutumia tarakilishi katika mazingira yenye hewa ya kutosha ili kupunguza joto. 9, kuwa mvumilivu program inapochelewa kutoa matokeo badala ya kuendelea kufungua tena. Namna ya kuwasha na kuzima tarakilishi. Kabla ya kuanza kutumia tarakilishi, unatakiwa kuiwasha na baada ya kumaliza kazi unapaswa kuizima kwa kufuata utaratibu sahihi. Kazi ya kufanya: kuwasha tarakilishi. Leo tuangalia namna gani za kuwasha tarakilishi. Mahitaji: tarakilishi, kasha mfumo, monitor, keyboard, kiteuzi, kidhibiti umeme, nyaya za data, nyaya za umeme na chanzo cha umeme. Hatua namba 1. Hakikisha nyaya za umeme kutoka kwenye kasha mfumo na monitor zimeunganishwa kwenye kidhibiti umeme. Hatua ya pili, hakikisha nyaya za data, keyboard na kiteuzi zimeunganishwa sehemu sahihi katika monitor na kasha mfumo. Angalia kielezo namba 1. Tatu, unganisha plagi ya kidhibiti umeme kwenye chanzo cha umeme kisha washa soketi. Angalia kielezo namba 3A. Tukiangalia hapa katika kielezo tunaona kwamba mwanafunzi huyu anaunganisha nyaya katika soketi ili kuweza kuruhusu umeme kupita na kuweza kuwasha tarakilishi yake. Kielezo namba 3, kuchomeka waya kwenye chanzo cha umeme. Bonyeza kitufe cha kuwasha na kuzima kilicho katika kidhibiti umeme. Angalia kielezo namba 3AB.
Baada ya kuwa mwanafunzi ameshachomeka waya katika waya wake na kuweza kuruhusu umeme kupita, anashauriwa kuweza kuwasha kitufe cha kuwasha na kuzima ili kuweza kuruhusu umeme kuweza kupita kwenye nyaya ile na kwenda moja kwa moja ili kuweza kuruhusu tarakilishi yake kuweza kuwaka. Hatua ya tano, bonyeza kitufe cha kuwasha na kuzima kilichopo kwenye kasha mfumo. Angalia kielezo namba 3C. Tuangalia katika kielezo namba 3C hapa tunaonyesha namna gani wanafunzi hawa wanabonyeza kitufe cha kuwasha na kuzima katika kasha mfumo ili kuweza kuruhusu tarakilishi kuweza kuwaka. Kielezo namba 3D, kuwasha kasha mfumo, kuwasha kasha mfumo. Namba 6, bonyeza kitufe cha kuwasha na kuzima kilicho katika monitor ya tarakilishi. Ukiangalia katika kielezo namba 3D, unaambiwa kuweza kubonyeza kitufe cha kuwasha na kuzima kilicho katika monitor. Tukiangalia katika tuna monitor hapo ambayo ina rangi ya blue, unaambiwa kwamba unatakiwa kuwasha katika kitufe cha kuwasha na kuzima. Subiri tarakilishi iwake. Ikiwa tarakilishi inahitaji nywila, yaani namba au neno la siri, wasiliana na mwalimu au muhusika ili uingize, na baada ya hapo tarakilishi itawaka. Namna ya kuzima tarakilishi. Ili kuzima tarakilishi inayotumika, tumia kiteuzi na fuata hatua zifuatazo. 1. Elekeza kielezi kwenye pau kazi na sehemu iliyoandikwa start au anza kutegemeana na lugha inayotumika. Bonyeza kitufe cha kushoto kwenye kiteuzi, elekeza kielekezi kwenye neno shut down au zima na kisha bofya kitufe cha kushoto cha kiteuzi. Jibu kwa usahihi kwa kubofya chaguo la maelekezo au maswali utakayoulizwa. Subiri kidogo hadi tarakilishi izimike. Hatua ya tano, bonyeza kitufe cha kuwasha au kuzima kilicho katika skrini au monitor ya tarakilishi. 6. Baada ya kuzima, bonyeza kwenye kitufe cha kuwasha au kuzima kudhibiti umeme kama ilitumika na mwishowe zima swichi ya soketi ya ukutani. Baada ya kuangalia namna kuwasha na kuzima tarakilishi, tuangalie program andishi. Program andishi imetengenezwa mahususi kwa ajili ya uchapaji wa nyaraka za aina mbalimbali kama vile barua, ripoti, makala na majarida. Programu hii inatoa fursa ya kuboresha waraka au wakala kwa namna mbalimbali. Namna hizo ni kama vile kubadili maandishi, kuongeza michoro, picha na jedwali na majedwali yanayoendana na waraka au kifungu cha habari inayoandaliwa. Pia huonesha makosa ya kisarufi na tahadhari unapokuwa unaandika. Katika programu andishi, unachokiona kwenye monitor ndicho utakachokiona kwenye karatasi baada ya kuchapa. Sehemu muhimu za programu andishi. Sehemu muhimu za programu andishi hutegemea toleo lake. Programu andishi imejengwa na pau zana. Pau hizi zinamsaidia mtumiaji wa programu andishi kufanya kazi kwa urahisi na ufanisi mkubwa. Pau zana zinatumika mara kwa mara ni pau ya kawaida, pau ya mchoro, pau ya kuumbiza, pau ya sanaa matini, pau ya jedwali na kingo, pau ya frame na pau ya barua pepe. Hizi ni baadhi ya pau zana ambazo zinatumika kwenye program andishi. Ni vyema kuangalia toleo la program andishi kwani kila toleo la program andishi limeboreshwa.
Hivyo kuwa na utofauti kati ya toleo moja na lingine. Kwa mfano, programu andishi ya mwaka 2007 ni tofauti na programu andishi ya mwaka 2013. Angalizo: matini au waraka ulioandaliwa na kuhifadhiwa katika muundo wa toleo la 2013 huwa vigumu kusomeka katika toleo la 2007, ingawa waraka ulioandaliwa katika muundo wa toleo la 2007 unaweza kusomeka katika toleo la 2013. Namna kutumia program andishi. Hatua za kufungua ukurasa wa program andishi. Kazi ya pau mbalimbali kwenye program andishi. Moja, pau menu. Pau menu ina orodha ya majina ya menyu ambazo hutumika kuandaa nyaraka mbalimbali. Kila menyu huonesha utepe wenye mlolongo wa amri na picha au taswira zinazomwezesha mtumiaji kufanya kazi kwa urahisi zaidi. Pau menu imeundwa na pau ndogo zifuatazo. A. Faili. Menyu hii hutumika katika amri zote zinazohusu faili. Menyu ya faili ina vipengele vifuatavyo. Nyuma huoneshwa kwa alama ya mshale ndani ya duara ambao mtumiaji hubofya endapo anahitaji kurudi nyuma katika dirisha la kuandikia. Sehemu nyingine ni taarifa. Taarifa huonyesha taarifa muhimu za faili au waraka kama ile jina, mwandishi, toleo la marekebisho na tarehe ya marekebisho. Nyingine ni mpya. Mpya hutumia kufungua ukurasa. Nyingine ni fungua. Fungua hutumika kufungua nyaraka zilizohifadhiwa ndani ya tarakilishi. Sehemu nyingine ni sehemu ya hifadhi. Hifadhi inatumika kuhifadhi waraka kwa mara ya kwanza au kuhifadhi mabadiliko ya waraka unaofanyika. Sehemu nyingine ni hifadhi kama. Hutumika kuhifadhi waraka, nakala ya waraka au faili kwa jina lingine au sehemu nyingine ndani au nje ya tarakilishi. Sehemu nyingine ni chapisha. Chapisha hutumika kuchapisha waraka katika printer au kuonesha mpangilio wa ukurasa. Nyingine ni ukurasa utakavyoonekana baada ya kuchapisha. Nyingine ni shiriki. Hutumika kushirikisha watu wengine kupokea, kuhariri au kutuma waraka. Sehemu nyingine ya faili ni mamisha. Hutumika kubadilisha aina ya faili. Na sehemu nyingine ya faili ni funga. Funga hutumika kufunga faili au waraka uliofunguliwa. Sehemu nyingine ni nyumbani. Baada ya kuangalia faili na vipengele vyake, tutaangalia sehemu ba ambayo ni nyumbani. Nyumbani huwezesha kuona ukurasa wa waraka na kufanya marekebisho katika mitindo au fonti tofauti katika aya au waraka. Mfano, umbiza ambayo huwezesha kutumia amri kama vile kukoleza, kulaza au kupigia mstari maandishi. Sehemu nyingine ambayo ni cha, unasema chomeka. Hukupa fursa ya kuingiza vitu mbalimbali kama tarehe, namba za kurasa au picha katika nyaraka. Da ni sanifu. Sanifu hutoa fursa ya kurekebisha ukurasa kama vile kichwa cha habari, aya, rangi na fonti. E, mpangilio wa ukurasa. Husaidia kupanga mwonekano wa ukurasa. F, marejeo. Hutumika kuboresha kazi za uandishi wa taarifa kama vile yaliyomo, rejea na nukuu za vitabu. J ni barua. Hutumika kuandaa, kutuma na kupokea nakala nyingi za machapisho kwa wakati mmoja. H ni pitia upya. Hutumika kusahihisha makosa katika waraka.
Mwoneko hukupa fursa ya kuona nyaraka kama katika sura mbalimbali. Ja ni zana za picha. Hutumika kurekebisha picha katika mitindo tofauti. Namba 2 ni pau ya kichwa cha habari. Pau ya kichwa cha habari huonyesha jina la faili. Kwa mfano, ikiwa ulihifadhi faili kwa jina la sayansi na teknolojia, maneno hayo yataonekana sehemu ya juu katikati ya pau. Upande wa kulia juu utaona taswira au picha za aikoni zinazotumika kushusha chini dirisha lililofunguliwa, kubadili ukubwa wa dirisha la kazi na kufunga dirisha la kazi. Pau ya kichwa cha habari husaidia tarakilishi husaidia kutofautisha majina ya mafaili. Kuhifadhi taarifa kwenye tarakilishi. Namna gani za kuhifadhi taarifa katika tarakilishi? Tarakilishi ni mashine yenye uwezo wa kuhifadhi taarifa au nyaraka mbalimbali. Nyaraka au taarifa yoyote inayochapwa kwa kutumia programu andishi ni lazima ubonyeze kitufe cha kuhifadhi kila unapoandika au unapofanya mabadiliko ili kuhifadhi taarifa au nyaraka kuhifadhiwa kwenye faili. Faili mbalimbali huhifadhiwa kwenye jalada kisha huhifadhiwa taarifa zako nje za tarakilishi katika kibanzi au ndani katika eneo la diski kuu cha au da, local disk C au D. Kuhifadhi faili kwenye tarakilishi. Kuhifadhi faili kwenye tarakilishi unategemea sehemu unayotaka kuhifadhi. Unapotaka kuhifadhi kwenye diski kuu utafuata hatua zifuatazo. Moja, mfano, baada ya kufanya kazi unayotaka kuhifadhi, elekeza kielezo cha kiteuzi na bofya kwenye menyu ya faili. Namba 2, baada ya menyu ya faili kufunguka, chagua na elekeza kielezi cha kiteuzi kwenye neno hifadhi au save. Namba 3, chagua eneo la kuhifadhia faili lako, mfano diski kuu ambayo ni cha. 4, andika jina la faili lako utakalotumia utakapohitaji kulifungua tena. Hatua ya 5, peleka kielezo cha kiteuzi kwenye neno hifadhi au save kisha bofya. Hatua ya 6, kazi itakuwa imehifadhiwa. Kuhifadhi taarifa kwenye tarakilishi. Matumizi ya tarakilishi katika michezo. Je, tarakilishi na matumizi gani katika sekta ya michezo au game? Baadhi ya michezo ya tarakilishi kukuza stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Michezo hiyo itakusaidia kuwa na uwezo wa kusoma na kutamka maneno kwa mtiririko sahihi, pia kujenga kasi ya kuandika kwa lugha sahihi pamoja na kujifunza hesabu kwa kutumia programu za michezo kama karata. Moja ya programu kwenye tarakilishi zinazoweza kupata ujuzi wa kusoma ni zile zinazotumia mashine ya kusomea. Katika mchezo huu maneno hupita katika kioo cha tarakilishi kwa mtiririko na hivyo kukuwezesha kusoma kwa ufasaha maneno yanayopita. Pia mchezo wa kutamka alfabeti zilizopo kwenye kadi maalum husaidia kufahamu herufi mbalimbali na namna ya kuzitamka. Herufi zilizopo katika keyboard husaidia kujifunza namna ya kuandika maneno ya sentensi mbalimbali kwa usahihi. Kwa mfano, mchezo wa ndege kuruka kutoka neno moja hadi jingine kutokana na usahihi wa maneno unayoyaandika. Pia kikokotozi katika tarakilishi husaidia kufanya mazoezi ya hesabu kwa matendo na kujumlisha. Pia kutoa, kuzidisha na kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya. Faida ya kusoma kwa kutumia michezo ya tarakilishi. Tuangalia pia faida ya kusoma kwa kutumia michezo ya tarakilishi. Moja, inaleta uhalisia wa kujifunza kusoma, kuandika na kuhesabu. Hutoa uhuru wa kushiriki na Kufurahia somo, huongeza motisha na hamasa kwa wanafunzi kujifunza. Baada ya kuangalia faida za kusoma.